Inaendelea, kwa nini tuwe kinyonge? Ndio maana tukaamua kujiongeza mapema sana. Tumedamka saa 11 kwenye crew yetu, tukiwa na meneja wetu Bwana Kinyago Tabata, niko na mzee wa Fakti, niko na mzee wangu wa machupa hapa, tuko na mzee wa ungo saizi anajichora chora kidogo apendeze, ili mradi aje kutia maneno yake ya sumu hapa. Lakini yao leo tulidamka, tumetembelea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo kilichotuhamasisha, timu yetu tunaiona inaenda vizuri, alafu watu waliopewa kwenye benchi la ufundi nadhani tuna imani nao, wamepewa wazawa.
Mna imani nao. Lakini ukiachana na nyie, namba ya mashabiki hapa inaonekana kuwa ndogo sana. Pengine nafikiri hasa nini shida?
Namba ni ndogo, ndio maana hiyo sisi tumedamka saa 11, tumeacha shughuli zetu. Yaani leo tumefunika wenye business, tumefunika wenye kazi zao. Kesho inawezekana wakatimuliwa kwenye makampuni, lakini tunawaombea kwa mama. Kama kuna mtu anataka kumtimua mtu kwenye kampuni, basi mama atapita naye. Naamini lazima apite naye. Sasa mtu kama Kefa kaamua kutoka kwake Makete huko kuja kuishangilia timu ya taifa, leo utamwambia aje bwana, wewe kazi ukirudi kesho basi. Huyu lazima support taifa kwanza. Mambo mengine yote leo amesimama. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya taifa. Na mechi imewekwa muda mzuri saa 1 jioni. Na maana hata kama wewe uko kwenye harakati zako nyingine, naamini mpaka muda huo utakuwa uko Benjamin Mkapa kuja kushuhudia burudani. Leo nikwambie kitu kimoja, wachezaji waliochaguliwa na ile benchi letu ambayo tunaliamini, hao ni wazawa. Hawa hawana sijui mimi nafanya kazi, haangalie namna gani. Unajua makocha wengi tunawaleta wa kigeni, wale tukicheza na mataifa yao wanakaa kwenye mataifa yao. Yaani huku kazini wanajisaulisha, walifanya wanajizima data. Sasa tumewastukia. Sasa hivi nawaamini TFF pamoja na Wizara ya Michezo wameona jicho la mwewe, wageni wanatufelisha. Makocha lazima awe wazawa. Leo wamepewa nafasi wako wote watatu. Nadhani unaona wanachokifanya katika hizi mechi za karibuni. Naamini hawa kutoka leo hii hapa Benjamin Mkapa, wale wa Ethiopia wale wamekula chache goli 8.
Pengine katika kikosi ambacho kimeitwa na bila shaka kufuatilia na kukiona, wamekuwa wakifanya maandalizi takriban juma zima, ni wachezaji gani ambao unaamini, ukiachana wachezaji wote ni wa timu ya taifa, lakini kuna nyota ambao bila shaka wewe ukiwaangalia unaamini hawa wataenda kuongeza kitu katika mchezo wa leo dhidi ya Ethiopia, mchezo muhimu kabisa?
Ya wachezaji ambao wameongezwa ambao walikuwa hawajawahi kuitwa national team kama Luden Balua kutoka Simba Sports hajawahi kuitwa national team lakini ameorodheshwa yupo kwenye kikosi. Clement Mzize ashawahi kuitwa mara kadhaa kwenye national team. Naamini sasa hivi yeye anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco moja kwa moja. Yaani yeye ndo anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco, maana center forward yeye anaenda kuchukua mikoba ya John Bocco.
Hilo halina shaka.
Pia kuna Feisal mtoto yule ambaye sasa hivi amechipukia kuwa mtoto bora sana. Yaani toka alipotoka Jangwani pale kudondokea pale viunga vile pale Chamazi pale, mtoto amekuwa mtamu, amekuwa mchalo, sasa hivi yuko bora kweli kweli wa moto. Naamini leo tutapata kitu. Leo tutapata kitu. Naamini kabisa hawa watoto walioozeshwa kwenye kikosi ni watoto bora. Unajua mtu angekuwa anaangalia majina. Hapa kuna Msuva, kuna Samata, sijui kuna Kapombe, kuna Muzamiru, hakuangalia majina ya makocha. Walichoangalia vijana ambao wameperform katika mechi hizi mbili za ligi kuu, wakaona hawa sio wanatufaa, wakawaleta kwenye kikosi. Naamini leo tutashuhudia burudani ya kutosha.
Na kwa namna ambavyo unakiangalia kikosi cha timu ya taifa na wachezaji waliopo, unaiona nafasi ya timu ya taifa pengine sasa ni kufuzu mazima kwenda AFCON 2027 ambayo inatarajiwa kufanyika katika ukanda huu wa Afrika Mashariki.
Naamini hilo. Tutafuzu hii ya 25 na pia hii ya 27 ambayo waandaaji tutakuwa sisi Kenya na Uganda. Naamini kabisa kwamba lazima tutoboe. Yaani hizi AFCON mbili zote lazima tushiriki. Acha hiyo ya 27, hii pia lazima twende. Hatuwezi tukaikosa. Umeona kuna mchezaji hapa ambaye nadhani ataorodheshwa pengine hata kwenye mechi inayofuata, golikipa Aishi Salum Manula. Yule ndo Tanzania wani kwa sasa. Alitoka tu kwenye reli hapa karibuni kwa sababu alikuwa na mambo fulani ambayo hajakaa sawa kama mwanadamu, lakini namuona kwenye mechi alipewa nafasi pale Mwenge pale kwa ndugu zetu KMC alifanya kazi kubwa sana dhidi ya Hilali. Naamini mechi inayofuata ambayo tunaenda kucheza ugenini, naamini Manula anaweza kaorodheshwa kwenye kikosi kwa sababu timu ya taifa inahitaji pia Wakongo wawepo angalau, pamoja wale wengine hawapo, kama Samata yuko kwenye majukumu yake huko mbele na Msukuma imesemekana yupo, atakuja kutoa ushauri. Nadhani yupo na kikosi anatoa ushauri pamoja na orodheshwa kwenye kikosi. Wale wamekuwa wazee wa kutoa ushauri kama wazee wa busara, washafanya yao makubwa kwenye timu hii ya taifa. Wawaachie vijana saizi, ni muda wao wa kufanya makubwa.
Bwana kaka mzee wa Fact, tunataka kusikia neno lako.
Mimi short and clear, kwa sababu nikianza kuzungumza hapa labda nikuulize kama beti zipo full charge, labda nafikiri kama zipo low. Cha msingi kwa ufupi, short and clear, timu ya taifa ya Tanzania itakuwa ndo timu ya kwanza kutinga hatua kutinga kwenda AFCON 2025 kwa sababu tuko vizuri. Wameniconvince kwa sababu mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wanaikatia tamaa timu ya taifa, lakini wameniconvince kwa sababu wameenda Zambia, wamemfunga timu ambayo ilikuwa ndio bingwa wa AFCON mwaka 2012. Si kwa bahati mbaya, wale watu wana watu wanachezea Leicester City huko Ulaya, lakini sisi tulienda pale pale nyumbani kwao tukashinda. Kwa hiyo nikaona kabisa hapa inaonekana pana timu. Ndio maana leo nimeamua kuacha kazi zangu na Sole Boss huko unakonisikia, nimekuja hapa Benjamin Mkapa kumsupport Mheshimiwa Mama Samia kuhakikisha leo hizo goli 5, wanasema milioni 5, si ndivyo? Kwa milioni 5 mara 5 ni milioni 20 ngapi? 25.
25 na umeacha kazi.
Lazima Kazi bosi, kama mtu anifukuza kazi wala Mungu atajalia wepesi, kwa sababu nipo natetea taifa langu.
Lolote linalotokea, Na wanasema usichezea chezea mshahara, usichezee kazi, lakini wewe umeamua kuanza kuchezea kazi.
Sisi mimi leo nimeamua kwamba bosi, kama utanifukuza kazi kwa sababu ya kuja kuangalia timu ya taifa ya Tanzania, Mungu anakuona, kwa sababu anasema hili taifa ni taifa teule la Mwenyezi Mungu ambalo amekabidhiwa Mama Samia kuliongoza. Nimekuja hapa nimeacha kazi na uhakika 100% leo hapa tunakuja kupata pointi ngapi? Pointi 3. Tunasema hivi, umwana fuite sande salauya.
Bwana, nikushukuru sana, shukrani sana.
Kefa Chengula, tunashukuru sana.
Asante sana.